Sheria sawa, Lakini sasa sisi Waislamu hatujui kama sheria iko.
Kuna sheria ya SUPKEM. Ndio nasema. Ndio nasema.
Tunataka kutumia Uislamu kama kitu, bana, kutumia sheria, tumeweka sheria. Uislamu iko na sheria, tufuate sheria.
Nakumbusha ngoja nikuulize swali moja tu.
Unasikia? Msitumie kifua, tutumie sheria.
Sasa nani
Boss, boss, tumeambiwa mtu asiingie kwanza.
Sisi ni official. Hata unajua sisi.
Mimi nimeambiwa mtu asiingie kwanza. Unasikia? Hakuna mtu anaingia, tumeambiwa mtu asiingie. Sisi tunafuata na sheria. Wewe ukiniambia umeniandika kazi.
Hakuna mwenye mtu ataingia kwa ofisi kama mwenye ofisi hayuko.
Unaona?
Mwenye ofisi ni nani?
Umeniandika kazi.
Sasa mwenye ofisi ni nani?
Mwenye ofisi ni nani?
Mwenye ofisi?
Mwenye ofisi ni nani? Kwani nani anafunga hapa?
Mwenye ameniandika, mwenye ameniandika, Mwenye ameniandika, mwenye ameniandika.
Wewe utaona leo. Hii ni nini unasema? Ofisi ni ya Waislamu, si ya mtu.
Uingie basi.
Wewe acha ujinga.
Wewe ndio uko na ujinga. Wewe unapiga kelele kelele uingie. Amekuja kwa
Ni Muislamu.
Soja, mimi soja hapa kwa gate.
Wewe ni member ya SUPKEM. Ngoja, wewe ni member ya SUPKEM. Wewe ni member ya SUPKEM. Official ya wapi? Leta kadi yako. Leta kadi yako. Leta kadi yako, mimi niko na kadi yangu. Leta kadi yako, mimi niko na kadi yangu. Basi songa huko. Wewe ni official ya SUPKEM. Huyu ni treasurer. Mimi ni director.
Ongea na Yusufu muingie ndani.
Sema namna hiyo basi.
Sawa, haina shida.
Si wewe unatuambia.
Sasa anapiga kelele, anapiga kelele, nitaona
Kwa nini unasema lete kadi yako? If you are not official of SUPKEM,
Hamna nikae nifanye nini huko? Mimi pia mimi niko na haki hapo ndani.
Lete kadi
Pia mimi niko na haki kwenye nyinyi pia mko na haki. Haina shida. Haina shida. Hata mimi niko na haki hapo.
Tafadhali jamaa.
Pia mimi ni Muislamu.
Huyu toa. Wewe ni nani kwa Nairobi?
Who are you? Tuambie. Please tuambie.
Wewe ni nani kwa Kibra?
I'm Director General SUPKEM.
Wewe toka bana. Acha kusema.
I'm Director General SUPKEM. Wewe ni nani? Ah, mimi sikujua wallahi. Si niambie basi kwani kuna ubaya gani? Mimi ni Director General SUPKEM. Unamjua huyu nani? Unamjua? Na unamjua huyu?
Director for disaster.
Sisi ni wazee, mtupige na tear gas, tushikeni peacefully. Leteni karandinga muiweke hapa, mtupeleke ndani.
According to the registrar, these are the officials. Court order iko nayo.
Sasa kwani mnang'ang'ania mtaki kututambua?
Kesi yao imekuwa dismissed on
Why you protecting him? Namna gani mzee wewe?
Usitumie vibaya bana. Bibi ya mrekodi.
Namwambia mkubwa bado hadi kushikwa. We came here to be arrested today. Haki tena.
Mimi nashindwa why
Wacha tushikwe.
Bora pia bora askari wanatumia. Hapana,
Huwezi shikwa.
Ametuambia tuondoke, naambia tushike.
We are enforcing the court order. Tuna enforce court order hapa.
Now we don't need policemen to do this. We are just walking in.
Yes. Why are you Why are you stopping us from enforcing a court order?
Why are you refusing us to go in?
On whose authority are you here? On whose authority? Usitumie vibaya. How was that authority? Muliletewa barua gani? Muliletewa barua gani?
Hebu nikuulize, let me ask you, what letter?
Muliletewa barua gani? Si utuonyeshe. No. Haina shida. Nataka iumane.
Watoeni hawa.
Iumane.
Watoeni hawa.
Hakuna vita.
Watoeni hawa. Mbona hao mna protect?
Sasa then this a ruling dismissing his case. Mpige. This a ruling delivered by Justice Chigiti on Friday, yeah? Ndio hii.
This is a historical morning kama mnavyoona, siku ya Ijumaa Judge John Thigiti alithibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi Bwana Ole Naado alikuwa amemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. Kwa hivyo hii ni siku kubwa na tumekuja na amani kuingia hii ofisi, na tunaona ajabu ya kuwa Kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii. Tumekuja kwa amani na tunawaambia Waislamu mwongozo mpya umekuja na tunataka kufanya kazi na kila mtu kwa amani ili tuendeshe baraza, manake sifa ya baraza imezoroteka. Kulikuwa na jopo la Chief Kadhi ambaye alituita kutupatanisha, lakini Bwana Ole Naado kama vile alivyokataa amri ya registrar kupatanishwa, sisi tumekuja na tulikubali, na tunawaambia Waislamu tuna amani na tuombee ili tuweze kuchukua uongozi kwa njia ya amani. Hatukuja kwa fujo, na tunawashukuru wakubwa wa security ambao wako hapa kwa utulivu wao, na tunasema tunataka kuchukua ofisi yetu kwa amani. Sijui kwa nini baada ya court order tena mbili na registrar kuwa firm kuwa hawa watu wamekataa kutoka, wengine wanajiita SUPKEM na hawataki kujitambulisha. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa amani, tunasema ni haki yetu. Unaona ule bwana anacheka kule, anajiita SUPKEM, sisi hatumjui. Wamezuia huko ndani na tuna habari wamekuwa zaidi ya wiki 2 huko ndani.
Wanalala hapa, wanakunywa
wametengeneza grill zingine, lakini sisi tunakuja kwa amani kuingia hii ofisi na kutumikia umma. Shukran, asanteni sana.
Na hatuondoki hapa leo mpaka tuingie ndani. Hatuondoki hapa leo.
Wakili wetu.
Mimi kwa majina ni Abdul Latif Shaban, Director General, Supreme Council of Kenya Muslims. With me hapa ni Chairman Ambassador Yusuf Abdurrahman Zibo, ambaye juzi Friday amekuwa reconfirmed again by the courts as the High Court, as the official chairman of Supreme Council of Kenya Muslims on Friday. So today we are here to walk into the offices, not through force, but peacefully escorted by our policemen, as we can see behind us. They are there to protect us, not to disrupt us. So what we are saying is that today is a very good day for Kenya. It's Monday, peaceful. We are peaceful people, and we are simply today bringing in our chairman, our director of religious affairs is here, so everything here is religious. We have our lawyer here, Mr. Kuso. He has fought bravely for 4 years for this case to be resolved. Na viongozi wa SUPKEM wengine wako hapa. So we are here to simply inform the nation and Muslims in particular that their chairman is here today.
I'm an advocate of the High Court, the lawyer for the legitimate and bona fide officials of the Supreme Council of Kenya Muslims. If I may give you a brief history, SUPKEM last conducted its elections in 2017, where the Ambassador Nzibo-led officials were all elected. Through underhand tactics, Ole Naado, through underhand tactics, forgery and fraud, Ole Naado has tampered with the register at the Registrar of Societies and imposed himself as the chairman of SUPKEM in 2023. There, we have brought that to the attention of the registrar, and the registrar, by the letter dated 23rd July 2023, expunged the documents that gave Ole Naado the authority to be the chairman of SUPKEM from the record. Aggrieved by that decision, Ole Naado went to the High Court, the Judicial Review Division of the High Court, and his case was dismissed on Friday, 16th February 2023 by Justice Chigiti. Here with us, we have a court order to that effect from the High Court. We have another court order allowing the officials who were duly elected in 2017 to access the office. And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024, confirming the bona fide officials of SUPKEM, led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo. We are here today in compliance with those court orders, and we want to peacefully take over the office. I can see there are some security officers here who are being misused by fraudsters. I don't know on what authority they are here. They haven't told us, and they are not helping us comply with the court order. Our clients are the duly elected officials, and they will take over these offices. When SUPKEM was preparing for elections, A fraudster imposed himself in the name of Ole Naado, imposed himself through fraud and forgery as the chairman without any elections. And since then, we have been battling through the corridors of justice to set aside all those illegalities that he has committed. And on Friday, we got a breakthrough through a ruling by Justice John Chigiti, who has dismissed his case.
Since August last year, the guy, the Ole Naado and his team have been relying on the stay order which were granted by Justice Chigiti regarding the decision by the Registrar of Societies to expunge them from records as illegitimate officials of SUPKEM, national office bearers of SUPKEM. The matter has taken this long, and the same case which gave a stay order, staying the decision of the registrar to expunge him from record, has now been vacated, meaning that has been dismissed. And that means the decision of the registrar to expunge them from records and returning the 2017 elected officials to the office is the legitimate list as per the register of the Registrar of Societies at the Sheria House. So we therefore wish to inform the Kenyans and everyone that Ole Naado and his team have been using the judicial system and the police without any justification to undermine the duly elected officials of 2017. I wish also to confirm that there have been haste withdrawal of funds from the bank accounts of SUPKEM, especially on Friday last week after the ruling by Justice Chigiti, which amounts to a lot of misappropriation of funds and also a potential money laundering incident, which must be investigated. And the same funds which have been withdrawn, they are being used to utilize the same to be used to frustrate the legitimate elected officials in the judicial system and also in the police system. So we wish to categorically state that the Inspector General of Police should also be involved and do serious investigation on the OCS of Central Police Station, who has been grossly mislead for the last almost 2 years, 2, 3 years.